Hii ndiyo Zanzibar yetu. Ndiyo, hii ndiyo maana halisi ya miundombinu bora katika uchumi wa buluu. Na haya ndiyo matunda ya uwekezaji wa rais wetu mpendwa katika kuimarisha miundombinu bora ya uchumi wa buluu na uvuvi. Ama kweli serikali imedhamiria kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu.
Tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunakaa katika tope, biashara zilikuwa hazitoki kwa ufupi, na matajiri walikuwa wengi hawaji sokoni kwa sababu kulikuwepo matope ni mengi, njia ni mbovu, hapana mfumo wa biashara. Lakini sasa hivi tunashukuru soko la Malindi lilivyojengwa, tunafanya biashara vizuri, mabosi wazuri tunawaona wanakuja, wanatuwezesha, tunafanya biashara sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dkt. Mwinyi, tunamshukuru sana rais wetu.
Kwanza tumpe pongezi rais wetu, kwanza tushukuru sana kutujengea soko. Soko alhamdulillah, changamoto tuliyokuwa nayo ya soko mwanzo tofauti na soko tunaofanya sasa hivi. Kwa tulikuwa tuko na soko, tukisema tuna soko lakini tulikuwa tuna soko, tulikuwa tuna jangwa tunalionadisha tu basi. Jangwa tulikuwa tunanadishia samaki ilikuwa jangwa chafu nini, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah tunapata afueni. Kwa hiyo hakuna budi kumshukuru rais wetu kipenzi chetu Hussein Ali Mwinyi.
Miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imemgusa kila Mzanzibari. Miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tuna mingi ya kujivunia. Uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu.